Kwa majina naitwa Sirjeff Dennis, ni mjasiriamali, mfanyabiashara na miaka 24, ambapo nilifikisha miaka 24 mwezi wa pili, mwezi uliopita, na nimeanza ujasiriamali kidogo nikiwa na umri mdogo. Nakumbuka nilianza ujasiriamali, biashara ya kwanza nilianza nikiwa na miaka 18 officially, na nikiwa na miaka 19 nilisajili kampuni yangu ya kwanza, na sasa hivi nina kampuni kadhaa ambazo zimejikita katika vitu tofauti tofauti. Na kampuni ambayo inajihusisha na kilimo, tuna bidhaa kadhaa, kuanzia kuku mpaka bidhaa za shambani kama mahindi, mboga mboga na mpunga na vitu kama hivyo. Na kwenye biashara ya kilimo zaidi tumejikita kwenye kuku, ambapo kuna kuku wa kila aina, kuna kuku wa broilers ambao wengi tumezoea kama kwa jina la kuku wa nyama, na tuna kuku wa mayai na kuku wa hybrid ambao tunaita chotara. So biashara nilianza nikiwa na umri mdogo kama nilivyoeleza mwanzoni, na biashara nilianzia tangia nipo high school. Baada ya high school nikaingia chuo kikuu cha Dar es Salaam, nilisoma petroleum engineering mwaka 2013 mpaka 2016 ndo nilimaliza. Na nikiwa chuo, muda mwingi sana nilitumia katika kufanya biashara. Nakumbuka nilianza biashara kwa mtaji mdogo sana, na ni kitu ambacho huwa napenda sana kuwasisitizia vijana wangu ama mtu yote ambaye anataka kuingia kwenye biashara, zaidi sana asiangalie kiasi ambacho anacho, sana sana kitu ambacho kinamata ni kitu ambacho anaanzia nacho na vision ambayo anayo mbele yake. Kwanza kabisa huwa nasema ama huwa nasisitiza kwamba tupo kwenye kizazi ambacho kimebarikiwa sana. Nikisema kizazi ambacho kimebarikiwa sana ni kwamba vitu ambavyo vinatokea kwenye kizazi chetu ni vitu ambavyo havikuwahi kutokea miaka ya nyuma, miaka 20 iliyopita, miaka 10 iliyopita. Tuna kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana, teknolojia na internet ni vitu ambavyo vimeweza kubadilisha maisha ya watu wengi na vitu ambavyo vimebadilisha mazingira yetu ya kufanya kila kitu. Kwa hiyo biashara ya forex ni biashara ambayo sio ngeni sana duniani, ni biashara ambayo imekuwa nasi kwa muda mrefu, lakini sasa kutokana na ukuaji wa teknolojia na jinsi gani dunia inavyoenda kwa haraka, basi biashara ambayo imekuja kuwa revolutionized na kuwa katika muonekano mwingine kabisa. Kwa hiyo biashara ya forex zaidi inahusika na kuuza na kununua fedha za kigeni, na basically ni biashara ambayo niliingia baada ya kumaliza chuo. Kama nilivyosema, nimemaliza chuo mwaka 2016. Nikabidi nijifunze hiki kitu kwa sababu nilishakisikia kwa muda mrefu, especially kwa exposure ambayo nilizipata nikiwa nje ya nchi, kwenye nchi zingine. Nikasema ni kitu ambacho inabidi nikiangalie na kitu ambacho inabidi nikipe nafasi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikaona kuna umuhimu wa kujifunza forex trading, especially kwamba mimi ni mtu ambaye nina passion na biashara, ni mtu ambaye ninaamini sana kwenye kujiajiri kuliko kwenye kuajiriwa. Kwa hiyo nikaona ni fursa nzuri ya kujifunza, kwa hiyo nikaingia kwenye forex. Kwa hiyo forex ambayo tunaifanya ni sawa na forex ambayo haina tofauti mkubwa sana na forex ambayo inafanywa kwenye forex exchange ama kwenye bureau exchange hizi, lakini hii ya kwetu kidogo iko tofauti. Nikizungumzia kwamba yenyewe basically inafanyika on real time, katika muda ule ule exact time ambacho kitu kinatokea duniani, basi ndio sisi tunafanya biashara kwenye wakati huo hapo. Kwa hiyo kuna masoko makubwa manne duniani. Soko la kwanza ni New York Stock Exchange, alafu inakuja London Stock Exchange, kuna kuja Tokyo na Sydney ambayo ipo Australia. Kwa hiyo kwenye hizo global financial markets kuna bidhaa kadha wa kadha. Sasa kuna foreign currencies, kuna commodities, kwa mfano hizi pamba, mahindi, kahawa, kuna precious metals kama gold ama silver ama copper, kuna stocks kwa mfano makampuni makubwa kama Nike, Adidas ama Mercedes Benz ama Google ama Apple, makampuni yote makubwa. Kwa hiyo kwenye hizo product zote kuna namna moja ama nyingine, kama mtu una knowledge ya kutosha na unafahamu unachokifanya, basi kuna uwezekano wa kupata kiasi kizuri cha pesa ama kufanya biashara ambayo ina make sense sana. So basically TMT ni kampuni ambayo imesajiliwa kama kampuni ya Kitanzania, na basically ni kampuni ya financial consultancy. Tunatoa services kadhaa kuanzia mentorship, training, coaching kuhusu global financial markets. Sasa kwenye TMT ni kampuni ambayo tulianzisha mwezi wa 10 nikiwa na partners wangu kutoka South Africa, na ni kampuni ambayo imejikita zaidi kutoa awareness, kutoa knowledge na pia kuongoza vijana kwenye kuingia kwenye biashara ambayo nazungumzia forex. Sasa tulianza mwezi wa 10 na kiukweli tulikuwa tuna target nature fulani ya vijana, especially tukiangalia kwamba dunia inapoelekea mpaka kufika mwaka 2040 kutakuwepo na Waafrika Karibia milioni 300 ambao hawana ajira. Kwa Afrika milioni 300 ambao hawana ajira, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza ka provide ajira milioni 300, hakuna government yoyote ambayo inaweza kutoa ajira 300, hakuna international organization ambazo zinaweza kutoa ajira milioni 300 kwa Waafrika wote. Kwa hiyo tukaona kujiajiri ni njia nzuri ya kutengeneza hizi employment ama kutengeneza jobs kwa vijana. Kwa hiyo tukaona ni fursa nzuri ya kuweza kuipresent kwa vijana wenzetu na kuweza kuwaonesha fursa ambazo zipo kwenye nchi za wenzetu ambazo zimeendelea. Kwa hiyo tulivyoanzisha, kiukweli mwitikio ni mkubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna vijana wengi sana ambao wameshawishika kuingia kwenye biashara, na vijana wengi sana ambao sasa hivi wamefanya hii biashara kama biashara yao kuu ya kuendesha mizunguko yao ya maisha kwa kila siku. Basically wakati tumeanzisha TMT, tulianzisha TMT kwa theme ya kuempower vijana wa Tanzania. Sasa tukaanza na Dar es Salaam ambapo headquarter ilipo, lakini baadaye tukaona kuna umuhimu wa vijana wengine wa mkoani kuweza kupata hii fursa. Kwa hiyo tukaenda kwenye mikoa mingine, tukaenda Dodoma, tukaenda Mwanza, tukaenda Arusha, tukaenda Mbeya. Hii yote ilikuwa ni kwa ajili ya kufikia vijana wengi zaidi, isije ikawa kitu ambacho kipo centralized sehemu moja. Kwa hiyo baada ya hapo tukaona kuna umuhimu pia ya kwamba Watanzania wamepata hii fursa, lakini vipi kuhusu nchi zingine za Afrika ambao challenge ya unemployment ipo kila sehemu hapa Afrika, na Tanzania sio sehemu pekee. Kwa hiyo tukaona kuna umuhimu pia kupeleka nchi zingine. Kwa hiyo tukaamua kuipeleka pia Afrika Kusini, ambapo pia hizo operations zinaendelea Afrika Kusini, na vile vile tunaangalia uwezekano wa kwenda kuipeleka hii kitu nchini Kenya, na sasa hivi tuna programs ambazo tunaziandaa kuziweka vizuri kuweza ku expand TMT kwenda Kenya, na vile vile kuna kitu ambacho kipo so much exciting ambacho kinakuja kuhusu TMT kufanya university tours, kwa sababu tunaamini biashara ya forex ni biashara ambayo inahitaji vijana ambao wanauelewa na wana elimu. Kwa hiyo tukiweza kuisogeza kwa wanafunzi wa vyuoni, basi itakuwa ni shot nzuri, especially hawa ndio watu ambao tunategemea waje kuajiriwa na serikali ama waje kuajiriwa na organization. Kwa sababu ya wingi wao, basi kuna changamoto ya wao kukosa ajira. Kwa hiyo tukiwasogezea hiki kitu, itakuwa tumeweza kuwaua ndege wawili kwa wakati mmoja, kwa kumaanisha tumetoa ajira kwa upande mmoja, na kwa upande wa pili tumewawezesha vijana kuwa na source ya income ama source ya wao kuweza kustabilize maisha yao. Binafsi, kama nilivyosema awali, biashara imeanza nikiwa na umri mdogo sana, na challenge kubwa sana ambayo nimeipata, na ni challenge ambayo vijana wengi sana Afrika wanaipata. Mimi huwa napenda sana kuzungumzia Afrika kwa kumaanisha kwamba Tanzania ipo ndani ya Afrika na patterns za nchi nyingi za Kiafrika zinafanana sana na Tanzania. Kwa hiyo challenge kubwa ambayo nilipata ni kwenye kupata pesa ya kupush biashara yangu. Hiyo ni challenge kubwa sana kwa sababu wengi wazazi wetu wametoka kwenye mazingira duni, serikali zetu hazina hizo systems ama hazina hiyo mifumo ya kutoa hizi aina ya mikopo kwa vijana ama vitu ambavyo vinaweza kupush programs za vijana. Banks pia zina masharti magumu sana ikiwemo collaterals na securities ambazo vijana wengi hawana. Kwa hiyo mwisho wa siku niliona njia rahisi ya kuweza kupata hizi pesa za kupush biashara yangu ni kuweza kujiframe mimi kama mjasiriamali na kuweza kutafuta pesa kwa njia zingine. Kwa hiyo hapo ndipo nilipoanza ku apply kwa ajili ya awards, na nakumbuka mwaka 2015 niliweza kuwa awarded one of top African young entrepreneurs kwa award ambayo inaitwa Anzisha Prize ambayo ilifanyika Afrika Kusini Johannesburg, ambayo ipo chini ya African Leadership Academy na Mastercard Foundation. Baada ya hapo kusema kweli nikaanza kupata international recognition kubwa sana, ambapo nilifanya interview na BBC Africa, nikafanya interview na CNN, nikaja nikafanya interview na Forbes, na ambapo sasa hivi ukienda kwenye Google ukatype jina langu Sirjeff Dennis utapata interview ambayo nilifanya na Forbes nikiwa Washington DC, na nimeweza kuwa featured kwenye international medias nyingi sana, nyingi sana, South Africa Broadcasting Corporation, Connect Africa, How We Made It in Africa, like kuna medias nyingi sana zingine siwezi nikazikumbuka, nimefanya nao interviews na zingine nimefanya nao interviews za online na vitu kama hivyo hapo. Na pia kuna achievements zingine ambazo nimezifikia mimi kama mimi binafsi. Kwa mfano, at some point nimeshawahi kualikwa kama panelist speaker kwenye conference kubwa sana duniani ya ambayo inaitwa Global Youth Summit ambayo ilifanyika Maryland, Marekani, na ni kitu ambacho kilinipa exposure kubwa sana, kukutana na watu wengi sana duniani, na ilikuwa ni conference kubwa sana. Vile vile nimeshawahi kualikwa kuwa kama judge kwenye mashindano ya vijana ambayo ilifanyika Paris, Ufaransa mwaka 2017. Kwa hiyo achievements ni nyingi Ambazo waga nyingi waga naziweka at personal level, lakini kwenye biashara pia nimeweza kupanua biashara zangu na kuweza kuwa na kampuni ambazo kiukweli zimetoa ajira nyingi sana kwa vijana, and at some point hata mimi kama mimi binafsi zinawezesha kusolve moja mbili tatu kwenye maisha yangu. Basically, kwenye biashara ya kilimo, tuiweke kama biashara ya kilimo, nina upande wa mbili, kuna pande mbili za kilimo, kuna upande wa ufugaji na kuna upande wa kilimo kama kilimo cha shambani. Kwenye kilimo cha shambani na bidhaa kadha wa kadha. Kwa mfano kwa sasa hivi na kama ekari 24 za mahindi ambazo naziproduce kila mwaka, na ninafanya kilimo cha kisasa kutokana mimi ni msomi na niliona challenge kubwa sana ya wakulima. Waga ni vitu ambavyo hatuoneshi, lakini kiuhalisia ni kwamba wakulima wengi ni maskini na wakulima wengi maendeleo yao ni duni sana. Kwa sababu ni moja, ni kwamba wakulima wengi hawajaonyeshwa njia bora na za kisasa za kufanya kilimo chao, kuanzia kutumia mbegu bora, kutumia vilimo vya kisasa, kufanya research na madawa na mbolea na kila kitu. Kwa hiyo niliamua kufanya kilimo cha kisasa ambacho kwa sasa hivi nina almost ekari 60 kwa ujumla kwa kila kitu ambacho nakifanya, kuanzia mahindi kwenda kwenye mpunga, kwenda kwenye vegetables. Na kwenye vegetables nazungumza vitu kama spinach, vitu kama Chinese cabbages, nazungumza vitu kama nyanya chungu, nyanya maji, bamia, biringanya, vitu vyote ninaifanya. So tukija kwenye kilimo cha ufugaji sasa, pale nina bidhaa za kuku zaidi na kuku wa layers ambao wana produce mayai. Nina mayai ambayo kwa wiki na produce tray 3,000. Vile vile nina kuku wa nyama ambao tunakula sana na huwa na produce kwa mwezi kuku 12,000. Lakini mioga naongea sana na vijana, na mara nyingi huwa nikiongea na vijana na wasisitizia sana vijana wasishawishike na hizi products ambazo wanaziona mwishoni. Zaidi vijana wa focus ama concentrate kwenye process ya ujasiriamali, na process ya ujasiriamali ndio changamoto kubwa ilipo kwenye kufahamu like vitu ambavyo vinafanyika on the ground ama on the field. Kwa ndio ujasiriamali ulipo. Na zaidi ujasiriamali sio magari ambayo unaona labda Jeff ana drive BMW X5 ya mwaka 2016, ama Jeff anaishi Oysterbay, ama Jeff ana ofisi nzuri Jangid Plaza. Hapana, biashara zaidi vijana wengi wawe wana focus kwenye ile process nzima ya kumwezesha mjasiriamali fulani kutoka kwenye stage fulani kufika kwenye stage nyingine. Ile process ambayo imetumika pale ndio ambayo vijana inabidi sana waizingatie. Napendaga sana kuongea na vijana especially kupitia social media. Waga naamini kwamba social media ni platform nzuri sana ya vijana kujifunza. Waga natumia Instagram, natumia Twitter, natumia Facebook, na waga naambia vijana kwamba kuna vitu vingi sana kwenye ulimwengu wa biashara ambavyo huwa hatuoneshi ama huwa hatuambiwi, na ni wajasiriamali wachache sana ambao wanazungumziaga hivyo vitu. Cha kwanza kabisa ambao waga naambia vijana, cha kwanza kabisa, njia kwenda kwenye mafanikio ya ujasiriamali huwa mara nyingi hakuna mtu ambaye atakutambua, hakuna mtu ambaye atakupa credit kipindi ambacho unaanza. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba ni biashara ni path ambayo ni lonely, it's a lonely journey. Lazima ukubali kutengwa, lazima ukubali kuto kupewa ile heshima ambayo utakuwa kupewa, lazima ukubali kuwa kwenye level ya chini wakati unaanza biashara yoyote. Cha pili ambacho watu wengi waga wazungumzie ni kwamba kwenye biashara nyingi ni kwamba tunaoneshwa na wajasiriamali wengi tukiwa tunasoma Forbes magazine ama Fortune ama The Entrepreneur, huwa tunaoneshwa ama Business Insider, huwa tunaoneshwa final product ama final lifestyle ya wajasiriamali. Unaona gari zuri, unaona nyumba nzuri, unaona mtu ana uwezo wa kumiliki vitu kadhaa kadha, lakini hatuoneshi ile process, hatuoneshi frustration, hatuoneshi challenges, hatuoneshi risks ambazo wafanyabiashara wanaingia. Kwa hiyo mjasiriamali yoyote lazima akubali kwamba part kubwa ya biashara ambayo ni 90% ya biashara ipo kwenye execution, sio kwenye dreams, sio kwenye vision, sio kwenye ambitions ama kwenye whatever, ipo kwenye execution, kwenye implementation, ambapo vijana wengi sana huwa hawaambiwi hiyo part ya biashara. Na kitu kingine ambacho waga napenda sana kuambia vijana ni kwamba kwenye biashara lazima ukubali kufulia kwa njia rahisi, kufulia kwenda broke, kuwa broke kwenye biashara ni kitu ambacho ni cha kawaida sana. Sio kitu cha kujilaumu, sio kitu cha kusema kwamba labda una bahati mbaya ama una nuksi. Kufulia kwenye biashara ni kitu cha kawaida sana. Watu wengi sana kwenye biashara ambao walianza kipindi ambacho wako chini walifuria mara kadha wa kadha. Hata mimi binafsi nakumbuka at some point wakati nipo chuo nilikubali kwenda semester nzima, ambapo semester nzima nikizungumzia chuo ni miezi 4, ambapo nilikuwa nakunywa chai na mkate kwa siku zaidi ya siku 240, ambapo ni semester nzima. Kwa hiyo nikopo nimeachana na anasa ya kula vyakula kama wali ama sijui kula nyama ama nini.
Hii ndio brokenness ambayo nazungumzia, ambayo kwenye biashara yoyote ama mfanyabiashara yoyote ambao anaanzia kutoka chini lazima ukubali kuwa katika hiyo stage ya maisha ya ujasiriamali. Na zaidi huwa naambia vijana kwamba kitu kibaya zaidi ni kuwa kutumia muda vibaya. Ni kitu kibaya ambacho kinatuua vijana wengi kwa sasa hivi. Unakuta kijana ambaye hana chochote ambacho angefanya kwenye maisha yake, lakini anashinda muda mwingi kwenye Instagram ama anashinda muda mwingi kwenye social media, anapoteza muda, hakuna chochote ambacho anakiingiza. Lakini katika muda ule ule na nguvu ile ile angetumia kwenye kitu ambacho ni productive, angeweza kuwa somewhere, hata kama unatengeneza 10,000 kwa siku, that's reasonable, mwisho wa mwezi una 300,000, kuliko ukaa kwenye Instagram na kufanya umbea ama whatever, kutengeneza vitu ambavyo havi exist na vitu kama hivyo. So huo ndio ushauri wangu ambao naweza nikapa vijana wengi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.